Anza. Yes, tuko hapa katika event ya utoaji wa tuzo kwa tunuku wale ambao wamefanya mazuri katika tasnia hii ya muziki wa Injili, lakini pia wachungaji wamefanya mambo makubwa. Leo hii walikuwa wanatunukiwa tuzo ya heshima, na hapa tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni MC Tina Mzava, lakini pia ni CEO wa Kitimoto Village. Tumishe Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe Bella.
Amina, uko vizuri?
Ah, niko poa kabisa. Yes.
Bana, umechelewa kufika, tuzo yako amechukua, amerudisha tena ndani.
Hiyo itakuwa ni tuzo ya Kitimoto Village hiyo. Hiyo itakuwa ni category ya Kitimoto, the best Kitimoto itakuwa ni Kitimoto Village. Yeah.
Sawa. Tuzo zimetolewa kwa wale wazazi wetu wa heshima, ma regent. Kwako wewe, umetafsiri vipi kile ambacho kimefanyika siku ya leo?
Mimi nimefurahi na nimeona kama ni motisha kwa sababu wako watu ambao walitutangulia katika imani, wako watu ambao walimtumikia Mungu sisi tukiwa wadogo. And thanks God tulikuwa tunaona kwenye TV na leo tumekuwa na sisi tunawaona tuko kwenye mziki wa Injili. Kwa mimi nimejisikia vizuri na amepata motisha, na sisi pia inatuongezea nguvu katika kazi ya Mungu kwamba ukifanya kazi ya Mungu kwa bidii basi hapa duniani unataji na mbinguni unataji. Kwa mimi nimeona kitu kama hicho. Yes.
Okay, wametunukiwa, lakini pia sasa hivi tunaona kuna tuzo ambazo zinashindanishwa. Mwimbaji huyu anashindana na mwimbaji huyu. Kwako wewe ipi imekaa vizuri?
Mimi nadhani ya Mbelwa imekaa vizuri.
Abe?
Ya Pastor Christina Mbelwa imekaa vizuri kwa sababu nimeona kama yeye anyway imekaa vizuri.
Kwani ile nyingine haijakaa vizuri
Ile nyingine imekaa vizuri, lakini hii naona pia imekaa vizuri zaidi.
kuliko ile?
Yes. Hapana, hii imekaa vizuri.
Okay, kuna zile ambazo zimepita zilikuwa za kupigana kura. Wewe pale ulimpigia nani?
Kiukweli mimi sijapiga kura yoyote. Yes, sikupiga kura. Lakini waliopata pia Mungu awabariki kwa sababu hakuna watu walipiga kura na wakapata tuzo. So pia Mungu awabariki. Yes.
Sawa. Tina Mzava, lakini pia tukija kwenye swala zima la uimbaji, muziki wa Injili kwa sasa hivi kwako wewe ukiwa kama MC, lakini pia ukiwa ni mdau mkubwa wa muziki wa Injili, lakini pia mwimbaji, kwako wewe sasa hivi uko stage gani? Kuna ile mwimbaji wa uimbaji sasa hivi umeshuka, haufanyi vizuri, lelelele. Kwako wewe sasa hivi unaona uimbaji katika nafasi gani?
Mimi ninaamini kwamba huduma ya kumtumikia Mungu hainaga categories. Sijui nasema mambo ya rohoni, unajua sisi sio kama wasanii wa muziki wa duniani. Sisi wewe ukisimama ukimwimbia, mimi naona tu mambo ya kimungu yanaga categories Bella. Mimi tu niseme hivyo. Lakini mimi naamini muziki wa Injili uko juu na huwezi kushuka hata kidogo. Yes.
Okay, kuna mtu mmoja aliniambia kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili akishaingiza tu masuala ya uchungaji ni lazima ule uimbaji ufe, abaki na nafasi moja ama kofia moja. Kwako wewe unatafsiri vipi hichi?
Hapana, sio kweli. Mbona tunao waamini watumishi wa Mungu ambao ni waimbaji na wachungaji na still wanaimba. Tunaye Bahati Bukuku bado anaimba. Tunaye Boni Mwaitege bado anaimba. Tunao wengi wakina Mwasulama bado wanaimba. So mimi naona still wanaimba bado, sidhani ila still wanaimba, sema tu wana kofia ya pili sasa ya kulea kondoo, lakini still bado wanaimba na hawajashuka. Yes.
Na wewe tukuone mbeleni kwenye uchungaji?
Hapana, sifikiri kwa mchungaji kwa sababu ni mwinjilisti. Na kuchunga ni karama ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kwa kweli nina karama ya uinjilisti. Mimi ile kulea changamoto kidogo. Kwa hiyo mimi nibaki tu kwa mwimbaji, nikizi sana mwinjilisti, ila kanisa hapana.
Okay, hapo katikati ulikuwa kimya. Mtu mmoja akisema bwana Tina Mzava sasa hivi anashinda milimani, lakini pia yupo darasani kuingia rasmi katika uchungaji. Nikasema Tina Mzava huyu huyu, mama Kitimoto Village huyu huyu.
Hapana. Nimekuwa kimya sababu nilikuwa na mambo mengi mengi hapa katikati, na kiukweli kwa sijashoot video almost 2 years sasa. Ila nina nyimbo tu, audio ziko nyingi sana. Ila kushoot sijashoot, lakini kuanzia mwezi wa 8 nadhani nitaanza kushoot rasmi project zangu, alafu pia nianze kuziachia. Kwa hiyo sio kwamba nimekaa kimya for nothing, but huduma inataka pesa. So kuna mambo nimeyafanya ili anipatie pesa, nikishoot sitaki stress. Yaani unaanza kupata stress una shoot kwa kuungaunga. Hapana. Nataka nikiingia location natoa video za ukweli.
Okay. Kwa mwezi wa 8 unakuja na EP, unakuja na album.
Yes. No. Mwezi wa 8 nitaanza kwanza kushuti. Nyimbo inaitwa Mkono wa Mungu. That's my best song, nitaanza nayo hiyo.
Alafu baada ya hapo nitaandaa EP ambayo nitaandaa na kauzinduzi kadogo tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yes.
Sawa, chochote kile ambacho Watanzania hawatukifahamu kutoka kwako Tina Mzava MC, lakini pia CEO wa KITIMOTO Village.
Cha kwanza kabisa Watanzania wanatakiwa wajue kabisa kwamba Tina Mzava ni MC. Cha pili, Tina Mzava ndo mwimbaji wa kwanza wa nyimbo za Injili kumiliki KITIMOTO Village. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, mimi ndo mwimbaji pekee ninauza KITIMOTO Tanzania kwa Injili. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini kingine pia, Tina Mzava ni charming, anapenda kucheka. Yaani kucheka ni maisha yangu, yaani stress sio kivile, lakini napenda sana kutabasamu. So hayo ndo maisha ya Tina Mzava yalivyo. Yes.
Inasemekana mara baada ya kuingia kushinda milimani sana, kuingia katika madarasa ya uchungaji, basi kuna baadhi ya watu sasa hivi ambao hutembei nao kabisa, ni umeachana nao, yani ile company umeitupilia kwa, nikasema da, ise mbona kama vibaya hivi jamani.
Hapana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna vitu Mungu anakufundisha na kuna maisha lazima uyaache. Pia inakusaidia kwenye maisha na inakuepusha pia na vitu vingi sana. So kampani za muziki wa Injili zipo na nakutana nazo kama hivi kwenye events, lakini sio kama vile zamani. Bella, unajua hakuna tukio unanikosa. Lakini sasa pia majukumu yameongezeka. Mimi ni mama wa familia, ni mke wa mtu. Sasa pia wengi tunaongozana nao ni masingo, unaelewa, wenzako ni masingo. Sasa ukijiengage sana, kuna wakati kuna mambo hayakai vizuri.